Mafunzo ya siku 5 kwa walimu wa walimu yakiwa yameandaliwa na Shirika la Bahari Duniani IMO, wakilenga kuwawezesha wengine ili kupata wataalamu wengi zaidi katika sekta ya bahari. Katika kuhitimisha mafunzo hayo, mkurugenzi wa wakala wa meli nchini TASAC akiwakilishwa na mkurugenzi wa huduma za shirika la uwakala wa meli Rajab Moses anawaeleza waandishi wa habari umuhimu wa mafunzo hayo kuelekea uchumi wa buluu.
Tunaelekea saizi kwenye kuelekea uchumi wa bluu. Ni vizuri sana tukawa na wataalamu ambao wanaweza kufanya kazi ndani, lakini pia wanaweza kufanya kazi kwenye nchi nyingine na waweze kushindana. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa na wataalamu wetu wa ndani ambao wataweza kutoa hiyo elimu na Watanzania wengi ambao wako kwenye fani ya ubaharia wataweza kunufaika. Ili pia tutoe wito kwa Watanzania wengine, vijana hasa hasa wakitumia vizuri chuo chetu cha DMI na vyuo vingine ili waweze kuutilize, kutumia hizi fursa zilizopo kwenye fani ya ubaharia, sababu ukiangalia kwa haraka haraka mabaharia tulionao wengi nchini ni wale ambao umri wao umekwenda, walikuwepo. Kwa hiyo kama nchi lazima tuwe na mkakati mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba hii tasnia ya ubaharia inakuwa na watu wengi. Na ukiangalia nchi yetu Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ya maji, nchi ya maritime. Ukiangalia tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito. Kwa hiyo yote haya tunahitaji kuwa na wataalamu ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye vyombo vya majini.
Amesema kumekuwepo na upungufu wa wataalamu, hivyo anatarajia kuongezeka kutokana na mkakati huo wa mafunzo kwa walimu wa walimu.
Kwa takwimu zilizopo za DMI kwamba kuna wanafunzi karibia 4,000, lakini kwa kuwa nchi ni nchi ya bahari, tunatoa wito kwa vijana waweze kujiunga na chuo chetu kwa sababu hii ni kazi ambayo ina heshima na ni kazi ambayo ina ajira zake na fursa zake ziko kimataifa. Kwa hiyo nadhani upungufu uliopo wa watumishi kwenye sekta hii ni watu kutokuwa na elimu au ufahamu kwamba kwenye hiyo sekta pia kuna fursa za ajira ambazo ziko ndani na nje.
Haruna Ali ni kapteni mwanafunzi, anasema hatua hiyo inakuza ubora wa Tanzania katika upande wa bahari, huku Jacqueline Rema ambaye ni mkufunzi msaidizi akisema mafunzo hayo yatawasaidia katika kutoa elimu ili mabaharia waweze kushindana ndani na nje ya nchi.
Asilimia kubwa tunafundisha kwa namna ambayo hatuhachi knowledge kwa mwanafunzi. Yaani tunawakalilisha wanafunzi. Sasa katika mafunzo haya, katika sisi tuna dini na competence, uzoefu, kazi kufanyikaje. Kwa hiyo kisha kwamba mwanafunzi unampelekea elimu ambayo itabaki kwenye kichwa chake. Nini kitabaki baada ya kufundishwa ndio kile sisi tunakihitaji zaidi kwenye upande wa mabaharia. Kwa sababu akitoka anaenda moja kwa moja kufanya kazi. Hataki tena kurudi kwenye vitabu kusoma, anatakiwa kaenda kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kile kinachobaki kwenye kichwa chake ndio muhimu zaidi. Kwa hiyo katika mafunzo haya ametufundisha tekniki mbalimbali ambazo zitasaidia kuhakikisha kwamba mwisho wa mafunzo mwanafunzi anabaki na kitu kwenye kichwa chake.
Nimeshiriki katika mafunzo haya ambayo yametolewa na IMO ikishirikiana na TASAC, na mafunzo haya kwetu sisi kama ma-instructor yatatusaidia katika kutoa elimu sana sana katika upande wa mabaharia ili kuweza kupata mabaharia ambao ni competent, ambao wanaweza kwenda kushindana katika soko la ndani na la nje.
Makamu mkuu wa chuo cha DMI Dr. Lucas Mwisila pamoja na William Azur kutoka IMO wameeleza matarajio yao baada ya elimu hiyo.
On how they can review their lesson plans, on how they can assess seafarers students, and also review the entries for the seafarers to join various programs at the institute, which shall give more opportunities to Tanzanians and in particular to those with the primary school levels, which to some point is like as if they were denied with the opportunity to undergo the maritime training.
We have to give quality instructions, quality guidance, quality facilitation, not just numbers. But what remains now is for you to take this forward.
This is part of train the trainers. So you extend the frontiers of this knowledge to your colleagues who were not fortunate enough to be here.
Kazi kubwa ya wataalamu hao ambao wamepata elimu hii ni kuwaelimisha wengine, huku vijana wakitakiwa kutumia fursa hiyo inayopatikana nchini, nchi inayotajwa kuwa asilimia 6.2 ya eneo lake ni maji. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Zaituni Mkwama.